Yes, tangu siku ya jana of course mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na mambo yamezidi kuhappen kinoma noma. Yaani saizi ukipitwa na dakika hata moja tu hujaingia online, basi kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vimekupita. And of course mambo ni mengi sana kuhusiana na dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo anaendeleza na kampeni yake ile ya No Reform No Election ambayo imetokea kwenye chama cha Chadema, na sitaongelea sana hayo masuala, lakini nitastiki hapa hapa kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Na as we know kwamba saizi hicho ndo ambacho sasa hivi kina trend, na kumekuwa na comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo saizi ukiposti tu kitu chako comment zinazokuja ni kwamba no reform no election, ndo caption ambayo watu wengi saizi wameamua kuja nayo kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye upande wa comment section. Na hiyo yote ilianzia kwa Mange Kimambi akiwaambia watu wake kwamba saizi we have to do this kwenye mitandao ya kijamii, we have to write no reform no election, ambayo ndo kama slogan yao ambao wameamua kuja nayo. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kuzua mjadala mara baada ya siku ya jana kuweza kumposti mtoto ama mke wake na Juma Jux, Priscilla Ojo ama Prissy, kama wengi ambavyo tunamfahamu hivyo kwenye mtandao wake ya kijamii. Aliweza kumposti ama kuposti picha ya kwake Jux pamoja na Priscilla, kisha akawa ameandika maneno mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho sasa hivi kinaendelea, kwamba akiwatuhumu Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kuwapa hela Priscilla pamoja na mume wake Jux pamoja na Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii kwamba waweze kuvunja ile kiki ambayo saizi inatembea kwa mitandaoni na CCM waweze kunyamazisha kile ambacho kinaendelea saizi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuongelea kile kitu na mambo of course yakawa mengi sana, aliandika Kiingereza ujumbe mrefu sana ambao aliweza kuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa plans ni nyingi ambazo Mange Kimambi aliziweka, lakini pia kumhusisha mtoto wake na Queen Mother, star kutokea Nigeria, star movie kutokea Nigeria, Queen Mother Iyabo Ojo, ndio kilichofanya mpaka kikaweza kumuinua mama yake na Priscilla kuweza kuandika na yeye ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mtoto wake kuweza kuhusishwa kwenye haya mambo ambayo yanaendelea saizi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye nchi ya Tanzania. Mama Priscilla ameonyesha kukasirishwa vibaya mno na kile ambacho Mange Kimambi kuweza kumtaja mtoto wake kama tumika na CCM kwa ajili ya kuweza kunyamazisha hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mama yake Priscilla ameandika hivi. Kwanza ameposti picha ya Mange Kimambi kisha akaandika, nimeshangazwa na ujasiri wako kumzungumzia binti yangu na mumewe kwa namna hiyo, ukiita maudhui yao kuwa ya kijinga, kujaribu kupinga hofu na vitisho, hii haikubaliki kama mzazi. Nimemfundisha mwanangu kuweza kujiamini na ukweli na kuwa mkweli. Akina Mkambala wana amani sana, lakini kumbuka sifanyi mzaha na binti yangu. Hapo akina Mkambala akiwazungumzia wa familia ya Jux pamoja na mama yake pamoja na ukoo wao mzima, kwamba akasema kwamba wao wana amani sana, lakini kumbuka sifanyi mzaha na binti yangu ambaye sasa ndo Priscilla. Na akazungumzia kuhusiana na tetesi za harusi ambayo iliyofanyika kule traditional wedding ambayo ilifanyika kule Nigeria. Akaweza kutolea pia ufafanuzi harusi hiyo. Akasema kuhusiana na tetesi za harusi, sio serikali yako iliyotupa pesa, ni mila ya kitamaduni katika familia yangu na gharama za kifamilia zitafanyika ama zitatolewa na familia ya mke. Nilitaka harusi ya kina kwa binti yangu huku Nigeria, na sisi wa Nigeria tukampa. Kwa maana kwamba anasema kwamba alitaka harusi ya mwanae, ile traditional wedding ambayo ilifanyika kule Nigeria, ilikuwa ni gharama zote zilifanyika kwenye upande wa mwanamke, kwa upande wa Queen Mother pamoja na familia yake yote, na anasema kwamba alitaka hicho kitu harusi iweze kufanyika, na of course wakaweza kumpatia wa mtoto wao harusi kubwa kama ambavyo wao walikuwa wanataka. Anasema kwamba mimi ni mwanaharakati na nikiwa mmoja na ninasimama kwenye kanuni zangu za kupigania kile ninachokiamini bila kumtukana mtu yeyote ama kumlenga mtu yoyote. Uongozi wa kweli unahitaji uwepo na ujasiri. Ni jambo la kuchekesha kwamba wewe unaishi Marekani unafikiri unaweza kuandikia binti yangu na mumewe ambao wanaishi maisha yao nchini Tanzania. Mzuie binti yangu katika mambo yako, atachapisha kile anachopenda wakati anachopenda na jinsi anavyopenda. Yeye hahitaji wewe kumpenda, anapendwa sana na anapendwa sana.
Tutalinda vya kwetu, usisahau hilo kamwe. Huo ni ujumbe mzito sana ambao ameamua kuushusha Queen Mother kutokea Nigeria, star wa movie huyu, lakini pia mama mzazi wa mke wa Jux Priscilla akiamua kumshushia ujumbe mrefu sana Mange Kimambi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kumuhusisha mtoto wake kwamba amehusika kupewa hela ili aweze kuposti vitu ambavyo vitasababisha kwamba wa mitandao ya kijamii iwe busy kwa kuitazama familia yake ama kumtazama Jux pamoja na yeye na stuff like that. Sasa pia amezungumzia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba zile harusi zote zilihusika kwa upande wa Jux, kwa maana harusi za Nigeria zilihusika kwa upande kama gharama za Jux. Anasema na amekanusha hilo kwamba sio kweli kwamba Jux ndo aligharamia zile harusi zote za kule Nigeria, ni familia ya mwanamke ama familia yake Queen Mother ndo ambayo iligharamikia kila kitu. Sasa huo ni ujumbe ambao Mama Priscilla ameweza kuushusha kwa Mange Kimambi. Tusubiri Mange Kimambi naye akiamka atasema nini kuhusiana na hichi kitu ambacho amejibiwa na the Queen Mother. Mimi naitwa Genevieve na hii ni Wabobezi TV. Keep watching, keep enjoying, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukugea kila update ambayo inatokea kwenye mitandao ya kijamii, basi unaweza kuipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV.